Programu tumizi ya akili mnemba iliyotengenezwa na China inayoitwa DeepSeek imepakuliwa na watumiaji wengi, hasa watumiaji wa simu za iPhone zinazotengenezwa na kampuni ya Apple. Programu hiyo ilitolewa mwezi huu wa Januari, imewavutia wengi kwenye sekta nzima ya teknolojia na wataalamu wa artificial intelligence, yani AI, na imetaja kuleta mapinduzi ya teknolojia duniani. Hii imeleta mvurugano wa teknolojia kati ya Marekani na China. Lakini kwa nini ujio wa programu ya DeepSeek imezua wasiwasi hasa kwa Marekani na kuleta mvutano kati ya mataifa hayo? Nimezungumza na Amimu Lukonga, yeye ni mwanafunzi Mtanzania anaishi nchini India, pamoja na Jordan Kalebu, mtaalamu wa teknolojia ya akili mnemba maarufu kama artificial intelligence AI, na hapa anaanza kueleza kuhusu programu hiyo mpya kutoka China ya DeepSeek.
Kampuni ya China ya DeepSeek imegundua njia ya kutengeneza mifumo ya AI kama vile language model kwa gharama ambazo ni rahisi zaidi. Kwa muda mrefu makampuni ya Marekani kama OpenAI, Anthropic na Microsoft, Meta yanaongoza kwenye hii sekta ya AI kwa sababu yana hela nyingi kwanza na compute nyingi na wana data nyingi za watu. Kwa ilikuwa ni nadharia kwamba ili uweze kuongoza ni lazima uwe na hizo compute ambazo kuna kampuni zao, kuna kampuni kwa Marekani inaitwa Nvidia, na walikuwa wamerestrict China kwa access hizo compute. Kwa walikuwa wanaona okay, sisi kama Marekani tuna lead sasa hivi AI na tunaendelea kulead kwa sababu tuna kila kitu. Kilichotokea ni kwamba China, kampuni ya China DeepSeek ikagundua njia ambayo inafanya jinsi ya kuunda huu mfumo unakuwa kwa bei rahisi zaidi, kwa gharama ya chini kabisa. Ndio kinachoendelea kwa sasa hivi, kwa sababu watu wengi walikuwa wamenunua stock ya Nvidia, kwa sababu Nvidia ndio wanatengeneza hizi compute ambayo ni kama miundombinu ya kutengenezea hii AI, na walikuwa wanajua kwamba okay, tunapoendelea mbele watu wengi watanunua hii miundombinu ili kujenga mifumo imara ya AI. Hiyo kampuni ya China wametengeneza mfumo ambao ni una ushindani wa hali ya juu, lakini wametumia kiasi kidogo cha hizo kompyuta kutengeneza huo mfumo.
Tarudi kwako tena Jordan, ngoja niende kwake Amimu Lukonga. Uko hapo India, DeepSeek imepokelewa vipi hasa watu wameanza kutumia? Hem, tupe taswira halisi.
Kwa India ndiyo imepokelewa kwa ukubwa mkubwa, kwa sababu tuzingatie DeepSeek hii ni bure, haina gharama yoyote ya kulipia, labda kwa mwezi au kwa mwaka. Pia imekuwa ikitoa majibu haraka na kwa bila gharama yoyote. So matumizi yake ukiangalia hata kwenye Play Store ilikuwa ya namba 194 wakati ya tarehe 18, lakini mpaka leo iko on top. Kwa hiyo unaweza kuona imepokelewa kwa ukubwa mkubwa sana.
Nini hasa kimepelekea DeepSeek kupokelewa kwa mwitikio mkubwa?
Kwa ChatGPT yenyewe ilipokelewa kwa wakati kwa vizuri zaidi, yani kwa imepokelewa vizuri. Lakini sasa hivi wanapoendelea ChatGPT model zao ni closed source, kwamba ni private, kwamba mtu kama researcher au kama ni mtafiti aweze akazitumia hizo model zao, kwa ni private. Cha pili ni kwamba ChatGPT hizi advanced model zao wameziweka kama ni paid, kwamba lazima mtu ulipie ili uweze kuzi access. Mpaka sasa hivi hapo ukiamua kucompare DeepSeek model yao walioitoa na even model za OpenAI ambazo ni latest, model za OpenAI bado ni better, lakini kwa sababu gani DeepSeek imepata umaarufu? Kwa sababu DeepSeek wametoa model yao na wamefanya imekuwa ni bure kama alivyoongelea mwenzangu. Kwa hiyo kitendo cha kuwa ni bure inasababisha watu wengi sana waweze kujaribu hiyo model na kuona kwa ubora wake na jinsi kuitumia katika kazi zao. Kwa I think kilugha rahisi kilichopelekea watu wengi kuipenda ni kwamba ipo katika moda ya ushindani na pia kwamba ni bure, mtu yeyote anaweza kaitumia, awe ni mtu anatumia kawaida, awe ni researcher, anaweza kaitumia kairun kwenye kompyuta yake. Inaleta mwamko mkubwa kwenye ecosystem nzima ya watumiaji wa kawaida na maresearcher na watafiti kutumia hizo resource na kuweza kureplicate.
Amimu, wewe ni mwanafunzi utanisaidia hapo India, pengine hii mnaona ni njia rahisi zaidi ya kuwasaidia hasa katika masomo ama programu hizi mmekuwa mkizitumia vipi?
Model zote zimekuwa zinaleta unafuu mkubwa sana kwa wanafunzi kupitia kutumia hizi programu hizi. Imekuwa kazi nyingi za kimasomo zimekuwa rahisi, haraka na nafuu pia, sio kama vile mwanzo. Kwa kazi nyingi zimekuwa rahisi, japo pia kuna criticism nyingi kwa baadhi ya wasomi kutokana na kwamba ya pia na dumaza uwezo wa watu kuto kufikiria zaidi nje ya box kama mwanzo, maana imekuwa rahisi, lakini kwa ufupi tunaweza tukasema imesaidia sana kwa wanafunzi. Hili jambo ndio maana unaona pia limepokelewa sana kwa vijana wengi, kwa maana imekuwa imeondoa mzigo mkubwa ule ulikuwepo mwanzo kwa watu walikuwa wanaona kama labda kufanya kufuatilia, kufanya research, baadhi ya vitu lazima uende maktaba, uende usome kwa muda mrefu, lakini sasa hivi imekuwa rahisi, muda wowote unaweza ukasoma au kwa vile unavyotaka, ili kuexplain the way exactly unavyotaka.
Jordan Kale.
Hebu ujio wa DeepSeek katika ulimwengu huu wa akili mnemba, artificial intelligence, unamaanisha nini hasa katika ulimwengu huu wa masuala haya ya AI?
Kifanya DeepSeek yamegundua njia ambayo ni rahisi kutrain model ambazo ni powerful ambazo mtu anaweza kuzitumia. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba watu wengi zaidi wanaweza kutengeneza solution zao za akili mnemba bila kuwa na bajeti kubwa ya hela. Tunapoendelea mbele kwamba hii AI inaenda kuwa cheaper, inaenda kuwa more accessible kwa watu wengi kuweza kuitumia katika research zao, katika kuunda hizo solution nyingi nyingi za akili mnemba. Kwa lugha rahisi, wamekuja na breakthrough ambayo inaenda kufanya AI inaenda kuwa more accessible kwa watu wengi zaidi.
Unadhani hii ya DeepSeek itaongeza ushawishi wa China katika sekta za teknolojia kote ulimwenguni, ukimweka pembeni Marekani ambayo tunajua mara zote alikuwa yuko vizuri zaidi, na wengi wanadhani huenda ndio maana kumetokea huu mvutano kati ya Uchina na Marekani baada ya programu hii ya DeepSeek?
Hapo kweli, hapo sasa hivi China wanakuwa na mconsider kama serious competitor kwa Marekani, kwa sababu Marekani alikuwa na kila kitu, ana hela, ana GPU, ana makampuni yote teknolojia ya Marekani. Kwa walikuwa wanaona kama China bado ipo, atachukua muda mrefu sana kuweza kutengeneza mfumo kama DeepSeek ambao una ushindani wa hali ya juu. Kitendo cha DeepSeek kutoa modo kama ya ChatGPT, lakini pia kuitoa ikawa free open kwa kila mtu, kumeshangaza sana na kumeishock Marekani. Ndio maana ukaona kulikuwa na kuna stock market crash, kwa sababu watu wengi walikuwa hawaamini, wasema kwamba yani watu wamewezaje kufanya kitu kama hiki wakati hela zote ziko huku, watu wameinvest huku Marekani, lakini kampuni ndogo inawezaje kufanya kitu kama hiki? Kwa kuendelea kwa mbele, hivi wanakuwa wanaiconsider China kama kweli ni serious competitor, kwa sababu hii ni moda ambao wameitoa open source. Unahisi nini kuhusu moda ambazo hawajazitoa open source ambazo bado wanazitengeneza huko ndani? Kwa sasa hivi ni muda ambao I think ushindani unaenda kuwa mkali, ambao ni ambacho ni kizuri kwa dunia yote, kwa sababu ukiwa mkali wanatengeneza njia moda ambazo ni nzuri zaidi ambazo zinaweza kufanya moda zinaweza kuwa na bei rahisi kwa watu ambao ni watumiaji. Tegemea ushindani mkali kati ya China na Marekani kwa siku zijazo.
Amimu Lukonga, unadhani nini hasa ambacho kimekuwa kikivutia watu kuweza kutumia zaidi programu hizi za akili mnemba ama AI, artificial intelligence?
Wengi wanazipokea kwa swala moja la automation. Kila kitu kimekuwa ni rahisi. Mfano kwa watumiaji wa makampuni, wenye viwanda, inawasaidia. Hakuna tena kuhitaji kuwa na labor force kubwa, watu wengi. Unaweza ukawa tu na watu wachache, lakini kukawa kuna automation, mambo yote yakaendelea bila kuwa na shida yoyote. So pia hii imekuwa ni faida, pia inawapunguzia gharama nyingi kwenye uendeshaji wa viwanda, ofisi. Kwenye swala la hili la DeepSeek, ukiangalia ni open source toka waiachie, unaweza ukaona kuanzia tarehe 18 mpaka leo tayari makampuni ya Marekani Nvidia imelost zaidi ya dola bilioni 600. Sasa unaweza kuona hii si pia tu vita ya teknolojia, pia ni vita ya kiuchumi.
Mi nasema tujifunze kutoka kwa China. China alikuwa ipo kwenye position ambayo unaweza ukahisi ata lose kwenye hii vita ya AI, lakini sasa hivi China wameweza kuinvest kwenye watu wao, wameweza kuinvest kwenye compute na wamekuja na njia za kiutaalamu kama DeepSeek. Inabidi tuchukulie swala la teknolojia kama ni swala la kuinvest katika kukuza uchumi, kwa sababu unapoendelea mbele AI, akili mnemba inaenda kuwa kama internet.
Masuala ya kiteknolojia, lakini pia tunaomba radhi msikilizaji kwa usikivu ambao haukuwa mzuri sana. Umemsikia hapo Jordan Kalebu, mtaalamu wa teknolojia ya akili mnemba maarufu AI, pamoja na Amimu Lukonga, mwanafunzi Mtanzania anayeishi nchini India. Asante kwa kufuatilia matangazo haya. Nakushukuru pia Mbogo, dereva bajaji kutoka Kanyenye, Tabora, anasema Kongo na Rwanda, kaeni chini mmalize tofauti zenu, tunahitaji amani patikane na si maswala ya vita.